Tabora
Ah, mwamba sio kweli bwana.
Tabora.
Ah?
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Naam, kumekucha tena siku ya Jumanne, mechi kubwa sana, mechi ya kitaifa ikiwa ni Young Africa pamoja na Al Hilal. Nipo na Baba Rabiat, tunapenda kumwita mfiwa wa taifa, mjane kwa jina lingine tunapenda kumwita hivyo. Baba Rabiat, Baba Rabiat, Baba Rabiat.
damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Baba Rabiat, kulikoni? Kwa nini damu ya Yesu Kristo tena?
damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu etakase wachezaji wa Yanga. Dube na mtakasa kwa jina la Yesu. Yesu alifufua Lazaro. Wewe ndio kila kitu, hamna kinachokushindwa. Kama wachezaji wa Yanga wamepewa mapepo, natoa mapepo, naangamiza mapepo.
Shetani gani anasali? Shetani gani anasali? Kabaki kwenye msimamo wako. Shetani gani anasali?
Amina.
Huyu shetani mzuri huyu, unajua.
Eh?
Shetani mzuri huyu.
Huyu ndio shetani pekee ambaye anasali Tanzania.
Bwana, hawa ni marafiki wakubwa sana, ni William Simba pamoja na shetani wa Yanga Baba Rabiat au mjane au tunapenda kumuita mfiwa wa taifa. Baba Rabiat, inakuwaje?
Safi, namshukuru Mungu.
Kabla ya yote pole sana. Hatujakutana tangu umefiwa mbilingine na zile na hizi, hatujakutana bado. Pole sana na msiba.
Yaani huu mwaka mimi namkosi sana.
Unamkosa sana.
Mwaka huu mimi nimeanza kufiwa na Dida Mashamshamu. Sijakaa sawa na Yanga naye ikafungwa na Tabora.
Na leo tena inafungwa na maanisha.
No, leo haiwezi kufungwa tena.
Ah, manake umeanza tena kutia huruma, umeanza na maombi, umeanza tafsiri yake umesema na mwaka huu na mikosi, manake leo mtoboi.
Yaani nakwambia hivi, katika vitu ambavyo visifungwe, isipoteze ni Yanga kuliko Yanga kufungwa. Bora hata babangu afariki, Yanga ibaki.
Ah?
Yaani Yanga mimi nimewekeza sana. Naiombea Yanga mazuri.
Bora babako afariki kule.
Yaani bora mzee yupo, babangu anaitwa Ashraf yupo ni mzima.
Ndio. Eh.
Bora mimi kuliko Yanga kufa kokote, bora baba zigwe Yanga ibariki, Yanga
Bora yeye afe.
Au ni miwani unahisi usiku.
anzikwe.
Unamtoa kafara babako kwa ajili ya Yanga. Eh.
No, sikiliza sasa mimi niongee uongo. Ndugu mwandishi wa habari, Tabora warasali hawa. Mpira ukawadundia wakaniweka magoli matatu. Timu kubwa kama Yanga, Aziz Ki mlipa hela nyingi. Alafu wao wachezaji wanakuja kufanya kazi, wanafurahisha Simba. Lakini naambieni wana Yanga, mwisho na mwanzo Tabora hata tufunga tena.
Tabora tuwafunga tena.
Hata tufunga tena.
Tabora na Al Hilal, unahisi nani ana uwezo mkubwa?
Al Hilal ni timu ambayo iko klabu bingwa na pia Al Hilal ikaja hapa anafanya mazoezi.
Mchome huyo, mchome.
Ila nataka niwaambieni ukweli kwamba mpira ulimdundia Tabora.
Usijifanye muuni, njoo hapa na shetani wa Yanga.
Ndio.
Tabora akatuweka goli tatu. Ila tumeumia wana Yanga.
Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari, na waonieni watu hivyo ambao hawapendi mpira.
Lakini unajisikiaje kuona wana Simba wapo hapa kindakindaki, hasa mashabiki wakubwa kama Mchome pamoja na William wapo hapo? Unajisikiaje wamekuja kusupport hapa leo Yanga Afrika anacheza?
Mchome kama Mchome, yeye anakuja kuangalia jinsi Yanga anavyocheza vizuri. Unajua katika washabiki wanaoipenda Simba wamekufa wameoza ni Mchome. Mchome ni namba moja. Yeye anapenda Simba mpaka basi. Kuna siku wali.
Lakini huwa hakosi kwenye mechi za Yanga. Hii ni kwa nini?
So mechi zote Mchome anakuja. Yaani Mchome ndo anapenda Simba kuliko wachezaji, kuliko washabiki. Mpaka Mo haipendi Simba kama Mchome. Wao, yani narudieni tena, Mo haipendi Simba, Mchome ndo namba moja.
Kabisa.
Huyu ndo namba moja.
Ngoja, Mchome, hebu lithibitishe hilo, lithibitishe analolisema shetani.
Sema shetani mnafiki huyu.
Kwa nini shetani mna? Kwa sababu shetani amesema hata Mo haipendi Simba kuliko wewe unavyoipenda Simba. Hili lina ukweli kiasi gani?
Bana, shetani anatambua mahaba nilionayo, lakini level ya tajiri ni mbali sana.
Kwa Simba.
Tajiri bwana, kwanza tumheshimu kwanza tajiri.
Eh.
Shetani. Naam.
Tumpe heshima yake tajiri.
Bilionea Simba inamtia hasara sana. Kwa hiyo kama bado yupo mpaka leo ana mapenzi ya dhati kuliko mimi.
Ndio, ndio.
Lakini mimi ni miongoni mwa watu wa football, watu wanaopenda mpira, watu wa kheri na neema ndo sisi. Hatuwezi kukataa Simba tunapenda. Unajua linapokuja swala kimataifa, hata serikali inaungana. Hakuna usimba uyanga. Kwanza utaifa kwanza, kwa sababu Yanga ikishinda inasemekana ni Yanga from Tanzania.
Utaifa kwanza. Ndio.
Likiwekwa neno Tanzania hadi mimi nimo. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya kumshabikia mtani afanye vizuri, sio kwamba akiwa mtani eti ndio muombe mabalaa, kwa sababu Yanga akishinda haishindi Simba, haifungi Simba, anaifunga Al Hilal. Kwa tuungane kwa pamoja wa Tanzania leo na kesho, tuombee timu zetu zifanye vizuri.
Tunakuita wewe shabiki chanya kwa maana. Kwa sababu kuna mashabiki wengine wanasema wanaiombea leo Yanga Afrika ipoteze.
Wivu tu na roho mbaya, wivu
Ndio. Wivu na roho mbaya.
wivu kwa sababu yani, sio kwambia Mungu asikilizi dua za wajinga. Sio kwamba eti mpuuzu mmoja unaweza ukasema Yanga ifungwe eti Mungu akaacha kutusikiliza watu wenye mahaba na nchi yetu, watu ambao hatuna dhambi, asikilize dua ya mtu mmoja, haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu yuko busy na vitu vya msingi, tunaombea kheri, inshallah kitawezekana, naamini.